Naam, mtazamaji, sasa kabla kando na kunawa mikono, kuvalia barakoa, kujikinga dhidi ya janga la COVID-19, wewe unafanya nini kipya kingine kuona kwamba unazidi kudhibiti ugonjwa wa COVID-19? Kumbuka janga hili la COVID-19 limesababisha athari kubwa sana za kiuchumi, huku Wakenya wakishindwa kukithi mahitaji ya familia zao. Lakini James Kimondo, ambaye ni mfaruku baba wa watoto wawili, hangeweza kuendelea kuvumilia kusononeka kutokana na athari za ugonjwa huu, kwani aliamua kujipa moyo kwa kuanzisha mradi wa kukuza miche kwa ushirikiano na mwanawe wa kiume ili kukidhi mahitaji ya kimsingi ya familia yake. Mradi huo haulengi tu kukidhi mahitaji kifamilia, bali pia kuwaepusha wanawe kushiriki katika vitendo na matendo maovu na vinavyokwenda kinyume na maadili. Tizama taarifa hiyo.
Katika umri mdogo, kinyume na marika zao, wavulana hawa wawili wanajifundisha umuhimu wa bidii na uwajibikaji. Walipokuja huku kwa mara ya kwanza kwenye kipande hiki cha ardhi alichopewa baba yake baada ya kuenda katika utawala wa kaunti ndogo ya Nyahururu na kuwaomba wamruhusu watumie sehemu ya ardhi kwenye boma la naibu kamishna ambao haikuwa ikitumika ila ilikuwa ikitumiwa kama eneo la kutupa taka. Walijikakamua kuitumia kwa lengo la kutimiza ndoto yao, japo hali ya mazingira hayo ilikuwa mbovu.
Kutoka wakati corona iliingia, ndivyo tulianza kupanda hapa miti, tulikuta kuwa na nyasi kubwa, tukaanza kukata, tukakata ikaisha yote. Sasa tukaanza kuweka makaratasi, tukiwekaga pots. Sasa before tujarudi shule, bado kulikuwa kumejaa vizuri. Sasa tukarudi shule. Every Saturday wakati tulikuwa tumerudi shule, tulikuwa tunakuja tunamsaidia, tunaenda, tunamsaidia, tunarudi nyumbani.
Akiwa na umri wa miaka 10, ujuzi wa Grayson Kamau katika biashara hii unaweza kuwatia aibu watu wa umri wa makamo.
Tunachukua hizi nylon papers, tunaweka chini na tunaweka mchanga ndani, tunaweka tile ndani, halafu tukiweka tile tunaweka mchanga ndani. Pale tuna manure tunachukua tunaweka, tunachanganyisha yote. Tunaweka sasa mbegu, alafu unaweka hii sandwich ya kujenga nyumba juu. Ukishaweka sasa iko na joto na unamwagilia maji yote. Ati venye yote ikikuwa na baridi ndani iko na joto inaweza mea.
Anaonyesha kitaalam jinsi miche hii inavyopandwa.
Tunachukuanga maji unamwagilia pote hivyo round. Unamwagilia. Sasa ukishamalizia kumwagilia sasa unaanza kupanda miti. Na ukipanda lazima udunge shimo, pakuwe na shimo yenye inaweza teremka mpaka chini. Mizizi yani ati mizizi itakuwa huku chini inaweza tafuta place ya kwenda. Na si kila mti inatafutia nini shimo kubwa. Yote inakuanga size moja ya shimo, unaweka mti ndani unafunga.
Kakaye mwenye umri wa miaka 9 naye pia hajaachwa nyuma.
Tunaendea nyanya soko, tunakuja tunaziosha. Ukiziosha unaziweka hapo alafu unazirudia tena. Zikitokea tu mbegu unaweka juu ya gunia. Zikikauka unaenda unamwaga. Unamwaga kwa tuta kama zile zimemwagwa pale. Wenye umemwaga hapo unafunika juu. Zinamea. Sasa zikimea huwa zinatoa matunda.
Wanasema wamefurahia kumsaidia baba yao kufanya kazi kwenye shamba la miche, hasa wakati ambapo shule zimefungwa. Baba yao James Kimondo anasema kifo cha mkewe kilikuwa cha kutamausha, lakini alikata kauli kusonga mbele kutafuta namna ya kuwalisha wanawe. Aidha, ameshukuru kwa nafasi aliyopewa na utawala wa kaunti ndogo ya Nyahururu, akisema mradi huo umemfaidi pakubwa yeye na wanawe.
Saa zingine tuko na wao hapa, wakati ingine wako shule. Sasa mimi ninaona afadhali wakati wako nje na mambo itakuwa ingine. Sasa naona afadhali tukae na wao hapa, na wakati wanakaa hapa mimi naona ni mzuri, kwa sababu kuna kitu wanafanyanga, kuna kitu wanaelewa, kwa sababu wanasema hata mimi nikiwacha hii kazi ama nikuwe siko, watafanya hii kazi.
Kwenye shamba hili la miche wanapanda miti ya kiasili ya kuuza, mingi ikiwa ni matunda ambayo hununuliwa kwa wingi. Anasema aliamua kushirikisha wanawe kwenye biashara hii angalau wapate cha kufanya badala ya kukaa tu nyumbani, huku akiangalia mienendo na shughuli zao za kila siku kwa karibu.